Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Najua upande wa kina mama kidogo atanilaumu nikitoa siri hii. Usijaribu kumweka mke wako katika biashara, utajuta. Msikia? Hujajuta. Akijua kila shilingi yako inayoingia na kutoka, babangu, utafanywa kama mtoto. Na nyinyi mwenda kuoa wengine, kwa wapi yule? Usimjuze mke wako shilingi yako ipata wapi wala yatoka wapi. Na kama kuna mpinzani katika wazee aje anipinge hapa, aseme unayosema si ya kweli. Wazee wote wafahamu. Akijua, usidanganywe ati unajua mahaba, atakana ajue kila kitu. She's your partner. Tajuta wewe. Mamako utataka kumsaidia atazuia. Atakusaidia hata nyama hatuna. Atakusaidia watu, pazia zile zimpasuka. Utapangiwa wewe mpaka ujue hiki nini, mpaka kibakia shilingi 20 yuko radhi anunue fagio, lakini usipate wewe ukanunue Orbit pia. Utapangiwa kila kitu. Utakuwa yeye wallah, na wewe hutaki fujo basi, wallah bana, wallah. Huna tasarufi yoyote katika hilo. Na wangapi mimi nawajua watu wangapi ambao wamefanya hivyo wakajuta. Na mmoja mtu wangu wa karibu nilimuonya, akanifuata baada ya karibu miaka 10, ananiambia ninajuta ningekusikiliza. Mimi nikwambia mke akae nyumbani apewe kila ambacho akihitajia, maadamu kila kitu kiko vizuri nyumbani aseme alhamdulillah. Kuna nyingine zimbakia haikuhusu, huu mpaka usipite. Kuna kitu kimpungua mama, hakuna, nyamaza basi, shukuru. Na kama hakuna alhamdulillah, sasa hakuna, fanya subra, hakuna. Ndio mtaishi na heshima katika nyumba. Ama yuwajua wewe wapokea pesa ngapi, pesa fulani yapigwa hesabu kila mwezi, yapigiwe hesabu, tununue hii, tununue hii, tununue hii, inshallah ununulie sahani za plastiki, sijui vikombe vya plastiki, ili mradi ziishe. Zitaisha tu, sijali. Sio wapokea 50,000 zitaisha, ukiongezwa mshahara zikifika laki zitaisha, zikifika milioni zitaisha. Ana budget ya kila pesa utaka wewe. Na wewe inshallah kila ukiongezewa sema bwana mke wangu mashaallah ameongezewa 50. Sasa nataka na tuweke majlis hapa ndani ya nyumba. Ndio nilikuwa naongojea hiyo, hatuna. Ukimaliza basi ilikuwa tutakana sasa tuweke meza hapa na viti na siku zote mwala chini vizuri kabisa. Ukimaliza hiyo na sasa tuweke sijui vitu gani. Ya akhi, ya nini balaa zote hizi? Kila kitu kilichoko nyumbani iko sawa, alhamdulillah. Basi wapokea ngapi mume wangu? Haikuhusu mke wangu, haikuhusu kweli, ili halikuhusu. Nawaambia tangu mwanzo, najua akina mama watasema yule iwasema hii ni kwa maslahi yenu, huwa mna tabu mkijua waume zenu wapokea nini, mna tabu. Kuna mtu mzima mimi amekuja hapa kwenye ofisi yangu kuu hapa, ofisi kuu mihrabu, nikiswalisha hapa nikitoa salamu hivi huwa watu waja. Aniambia napata tabu bana, kila siku nakosana na mke wangu. Mtu mzima ana watoto wakubwa kweli, alhamdulillah, pengine labda ozesha. Kuna nini? Asema bwana, na dada zangu wana tabu kweli kweli, nataka kuwasaidia, hataki niwasaidie. Sasa mimi naja swali, yeye wajuaje kama wataka kuwasaidia? Si usaidie tu dada zako bwana. Yeye wajuaje mkeo kwa wewe wasaidia? Nikamwambia iwajua wapokea ngapi mshahara? Akaniangalia yule mtu mzima akasema wewe unjuaje? Nikamwambia nakuuliza swali. Yuwajua. Nikamwambia ndio ulipokosea hapo. Hapo ndio ulipokosea. Haishi na tabu zako mpaka utakapotia hii akili. Na ili alimaanishi kwa mke wako humpendi. Ndio kumpenda huko.
Umwekee mipaka yake, ndio mtaishi kwa heshima ndani ya nyumba na mtadumu. Lakini yule mwanamke niki ni kila kitu toa toa, jua unayo, sio yesha kupigia hesabu. Tuseme wewe pokea 20,000 mfano, unamwambia mke wangu hizi 10 nakupa wewe za matumizi, mfano nakupa, yeye wajua mbaki na 10, hizo 10 zake hatozigusa mwanzo, atahakikisha zile zako ndo zinkwisha. Wajua kuna hiki, kuna kile, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, zikishaisha kisha ndo atarudi kwake. Alafu siku zote we ni mpumbavu, we ni mjinga, hujui kutumia, yeye ndo hajui kutumia. Siku zote utakuwa hivyo yani. We ni bwege, hujui kutumia. Yaani ukasema bwana hizi 5,000 acha nikampelekee mamangu, pengine labda atazihitaji na nini, mamangu mzazi. Utaulizwa mbona naona kama kuna 5,000 bado hujazitumia. He, mama ye, yajaje yote, kwa sababu alikuwa yakupigia hesabu. Na kama wewe waona haya yangu ninayozungumza mazito, wale wazee wankaa kule na kule, washikeni muwaulize, kisha watawaambia. Ndio maana watu wengine nikizungumza nao waniambia wewe una miaka mingapi? Mimi kijana tu. Mbona zungumza mambo makubwa sana? Najua mengi, naona mengi hapa. Mengi sana. Mengi kuliko kimo unavyofikiria.